Na mtazamaji wa Gift Online TV, ni viwanja vya Mandela mkoani Kilimanjaro, huku Bomambuzi katika uzinduzi wa kampeni mkoani Kilimanjaro. Sasa hivi tunaweza kushuhudia kampeni mbalimbali ambapo Oktoba watu wanakuambia kwamba tunatiki. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kukwambia tu kwamba unatakiwa kuchagua kiongozi ambaye unaweza kumpenda, kiongozi ambaye unadhani ataweza kuleta maendeleo katika eneo lako husika, iwe katika kata, diwani wa kata gani, lakini iwe mbunge wa eneo lako pamoja na nafasi ya rais. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba unachagua kiongozi ambaye ataweza kuleta maendeleo. Jina langu ni Tobias Kisima, karibu ndani ya Gift Online TV uweze kutazama moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Hawajasikia bado. Moshi Manispaa safi! Moshi Manispaa, mpo tayari kwa uchaguzi? Mpo tayari kwa uchaguzi? Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambaye umeongozana na kaka yangu Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, katibu wa chama pamoja na kamati ya siasa, waheshimiwa wagombea wa bunge wote mlioko meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, kanisa wetu mahali ulipo, Mheshimiwa DC Mzava, wajumbe, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo hii ameweza kutukutanisha katika ufunguzi wa kampeni zetu kwa Moshi mjini. Shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya Moshi mjini ziende kwa ndugu yetu mgombea ubunge jimbo la Moshi mjini, ndugu yetu Ibrahim Mohamed Shayo. Ametupa ushirikiano wa kutosha kabisa. Nashukuru kwa kutupa ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha tumefanikisha ufunguzi wa kampeni zetu kwa kushirikiana na mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nafasi niliyopewa ni ya kufungua mkutano wetu. Wako watakaozungumza ambao wameandaliwa. Kwa hiyo bila ya ajizi yoyote nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kwamba nimefungua kikao chetu na nikukaribishe katibu wa wilaya uweze kuendelea na ratiba yetu. CCM safi! Mama Samia safi! Ibrahimu Shayo safi! Wabunge wetu safi! Madiwani wetu safi! Asanteni sana.
Mama Samia oye! Oktoba, Oktoba! Hebu watu wote kama tunatiki mikono juu, mikono juu, walimu wazalendo nimewaona. CCM oye! CCM safi! Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Namelok Edward Moringe Sokoine, baba yetu waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mneki, na nikisema hapo niseme itifaki imezingatiwa. Ninaomba niwatambulishe, nianze na makatibu na wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya mlioko hapa.
Okay. Wanita tena.
Mama Samia.
CCM oye! Moshi hoye! Niwaombe wale wote waliokuwa pembeni jamani, wale waliokuwa pembeni wote tujaze uwanja. Tujaze uwanja, tuje tuione Moshi mpya ni sasa. Karibuni mbele wote. CCM oye! Dr. Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nikisema Moshi mpya mnasema ni sasa. Moshi mpya, Moshi mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaombe basi watu wote wenye mapenzi mazuri na chama chetu tusogee mbele. Niwaombe wote tusogee mbele, wote wote wote. Tusogee mbele wakati nagawa kila mmoja aweze kupata. Tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele wote. Kelele mbele mbele huku. Mheshimiwa CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yetu Lamerock Sokoine, Mheshimiwa baba yetu waziri mstaafu Mheshimiwa Sumaye, kaka yangu kipenzi, Mheshimiwa sana ndugu yangu Patrick Boisafi, mwenyekiti wetu wa CCM mkoa, Mheshimiwa kaka yangu Suleiman Mfinanga Mneki, waheshimiwa wagombea ubunge wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa sana dada yangu mpendwa mkurugenzi wa uchaguzi na si mwingine ni dada yangu Frida Kaaya, lakini vile vile akiambatana na mwenyekiti wetu mpendwa kaka yetu Faraji Kibaya Swai. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina anaitwa Alhaj Ibrahim Shayo, ni mkurugenzi wa kampuni za IBRALINE, lakini leo nimesimama ndugu zangu, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kutuenemesha neema kubwa kubwa na mwenye kutuenemesha neema ndogo ndogo. Lakini kabla sijaanza hotuba yangu, wako watu wawili ni muhimu sana kwangu. Yupo kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu Davis Mosha, amefunga safari kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja leo. Lakini yuko mdogo wangu na si mwingine, naomba nimsimamishe kwenu, kijana mdogo mbichi na si mwingine ni Priscus Tarimo. Priscus Tarimo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa kuniamini na kuniteua mimi kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Moshi mjini. Mungu awabariki sana. Tatu, nipende kuwashukuru sana viongozi wa CCM mkoa kama nilivyokwisha kutangulia, kaka yangu Patrick Boisafi pamoja na kamati yake ya siasa ya mkoa. Lakini shukrani za pekee ziende kwa wananchi wote wa Moshi. Hakika nimeona upendo wenu, hususan pale jina lilipotoka.
Jina lilipotoka Mheshimiwa mgeni rasmi, Moshi ilizizima. Baa zote ziliuza mpaka asubuhi. CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaongea, nimeambatana na mke wangu mpendwa Jasmine ambaye ndiyo ananifanya niweze. CCM oye! Mke wangu Jasmine, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba kwa heshima aje mbele kidogo. Karibu Jasmine.
Okay. Wanita kemikali tena. Wana Moshi nasema
CCM oye!
wana Moshi nasema
CCM oye! Ndugu zangu, ukiona nina afya nzuri, nina nguvu safi, niko smart, ni kwa ajili ya huyu mwanamke hapa. Wanawake oye! Wanawake oye! Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako angalau kidogo tu asikie sauti yake, lakini mke wangu anapoongea wanaume wote naomba mzibe masikio yenu. Karibu mke wangu.
CCM oye! Daktari Samia safi! Mheshimiwa mbunge mtarajiwa Ibrahim safi! Mheshimiwa mbunge jembe si jembe! Waheshimiwa madiwani wote wa CCM safi! Wakina mama oye! Vijana safi! Ndugu wananchi wenzangu wa mkoa wa Kilimanjaro, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturehemesha kwa rehema zake ndogo ndogo na kubwa kubwa, hatimaye wote tumeweza kufanikiwa kuiona siku hii ya leo. Siku hii ni muhimu sana kwa mbunge mteule wa Moshi mjini kwa sababu ndio siku ya ufunguzi wa kampeni zake za ubunge na ndio mkutano wake mkubwa wa kwanza. Niwaombe kwa dhati ya moyo wangu na kwa heshima kubwa nilivyosimama mbele yenu, ifikapo tarehe 29 tumpe kura za wingi na za kishindo. Ninamjua, ninamfahamu vizuri kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Amekuwa baba bora kwa watoto wangu na mume mwema kwangu, lakini ni mchapakazi, ni mwadilifu, ni mwaminifu, jasiri, mwenye uwezo wa kusimamia malengo yake, lakini ni mtu mwenye upendo kwa watu na mwenye kujitoa kwa ajili ya watu. Nyie wananchi wa Moshi ni mashahidi wakubwa kwa jinsi alivyokuwa akitugusa kwa namna fulani, kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo ninaomba kwa dhati ya moyo wangu ifikapo tarehe 29 kura nyingi zikamwagike kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, mchapakazi, laazizi wetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini pia niombe mkazipige kwa wingi kura za Mheshimiwa Ibrahim Shayo kuwa mbunge wa Moshi mjini, Yaani mweke historia ambayo haijawahi kutokea Moshi. Lakini pia niwaombe mwape ridhaa na heshima madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwa kuwapa kura za wingi na za kishindo waweze kuijenga Moshi yetu. Kwa kusema haya machache, nawaomba na nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Ndugu zangu, mimi imekuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana kupata nafasi ya kutumikia watu wa Moshi wenzangu. Leo nasimama mbele yenu kama mgombea ubunge wa jimbo letu la Moshi mjini nikiwa na moyo wa uwajibikaji, utu, uwazi, uadilifu na uaminifu mkubwa mno. Nataka kushirikiana na ninyi kuendeleza jitihada za kuwatetea wanamoshi mjini. Ndugu zangu, tunatambua yapo mambo mengi yamefanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi sana katika Moshi yetu. Nyie mnafahamu, mnajua yapo mashule, mahospitali, vituo vya afya, mabarabara, na nilipata bahati ya kuwa mwenyekiti wa bodi wa Mawenzi Sekondari. Tuliletewa pale zaidi ya bilioni 7 nikiwa mwenyekiti wa bodi. Ukifika na nyie ni mashahidi, pale Mawenzi Sekondari unaweza kufikiri ni nyumba ya mtu. Nadhani wanaokaa Shanty Town mtaniambia, kumbe ni shule ya government. Ndugu zangu, hayo yote yamefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia oye! Mtampa mumpi wale watakao CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na mengi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, mimi nimezaliwa Moshi, nimekaa Moshi, ninafanya biashara zangu zote Moshi, na nyie mnajua hii ni miaka 30 mimi nafanya biashara. Nimeanza biashara tangu mwaka 94. CCM oye! Ninaifahamu Moshi, nafahamu changamoto za Moshi. Changamoto kubwa ya Moshi kwanza ni mahusiano. Mahusiano kati ya mbunge na wale anaowaongoza. Ndugu zangu, nawaahidi na nataka niwahakikishie, nitaamka na nyie, nitalala na nyie, nitakula na nyie, tutasaidiana kwa hali na mali, asubuhi saa 6 jioni. CCM oye! Na sianzi leo kwa sababu nataka ubunge, ndiyo tabia yangu. Sianzi leo kwa sababu nataka ubunge, ndiyo tabia yangu. Ndugu zanguni, naomba nitoe ahadi na Mwenyezi Mungu asikie. Endapo mtanipa kura zote za kishindo, nitashirikiana na serikali iliyokuwa madarakani, serikali ya Mheshimiwa Mama Samia. Nataka niwahakikishie Nganga Mfumoni itakuwa ni historia ile stendi. Nipeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Rais kura zote. Ninakwenda kujipenyeza mimi kuhakikisha ninatatua tatizo za barabara kwa kushirikiana na serikali iliyoko madarakani. CCM oye! Ndugu zangu, muda si rafiki, lakini ninajua kabisa ipo shida ya viwanda. Viwanda Moshi ni shida. Nipeni kura zote, nikakae chini nitafakari ni kwa nini viwanda vimekufa, ni kwa nini Rombo linazalisha matunda, maparachichi, ndizi, lakini hatuna kiwanda cha matunda. Nipeni hiyo nafasi niende nikajiongeze, niende nikatafute wawekezaji wakubwa, niende nikashirikiana na serikali yangu, nihakikishe tunapata angalau kufufua kiwanda hata kimoja au viwili. Ndugu zanguni, ninajua kabisa kuna changamoto za shule. Shule zina changamoto. Baadhi ya shule zetu za primary ukiziangalia utafikiri ni zile za Iringa Itengue. Ninataka niwaambie walimu, tunakwenda kubadilisha hali za shule zetu, lakini ninakwenda kuishauri serikali kutokana na hali ya Moshi, Ardhi ni ndogo, masuala ya kujenga shule kwenda chini sasa hiyo mwisho. Ninakwenda kutengeneza hoja tuanze kujenga shule za kwenda juu za ghorofa. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, waliotutangulia wamefanya waliyofanya, lakini mnaona uwanja wa ndege pale umesizi, umesimama. Tupeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Rais kura za kumwaga. Nimesikia baadhi ya wabunge wamekuja hapa wanajitamba na kujidai katika majimbo yao wao wataongoza. Nimewashangaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, watakaoongoza kura za Mheshimiwa Rais ni Moshi mjini. Ndugu yangu Mkenda, utatusubiri sana. Moshi oye! Moshi oye! Ndugu zangu, wako waandishi, wako wasanii, wakina Kaisali, wakina Biusi, Kilimanjaro Talent, wako wasanii hawana wana vipaji, lakini hakuna watu wa kuwaboost. Wasanii nendeni mkajiunge, muhakikishe mnampa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kishindo. Ninakwenda kujipenyeza kwa waziri muhusika, ninakwenda kujipenyeza, nitatumia pia nafasi yangu katika kampuni nihakikishe tunafanya mashindano ya mara kwa mara kuhakikisha vipaji vyenu vinapanda. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu anataka kunishusha wakati mimi ndio naanza. Ndio raha ya Moshi kuwa makao makuu ya mkoa. Ndugu zangu, liko swala moja kubwa sana. Huu mfupa umewashinda watu wengi. Huu mfupa umewashinda watu wengi. Ukiangalia Tanga ni jiji, Arusha ni jiji, lakini Moshi sio jiji. Bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa Moshi vijijini yuko hapa, ninakwenda kukaa naye, tunakwenda kutengeneza hoja ya upanuzi wa huu mji. Ninakwenda kutengeneza hoja, haiwezekani mzungu anapotoka Ulaya anakuja kushuka manispaa. Mzungu akitoka Ulaya aje ashuke katika jiji la Moshi. CCM oye! CCM oye! Lakini hayo ndugu zangu siwezi kuyafanya mimi. Ili niyafanye, muhakikishe Dr. Samia Suluhu Hassan tunampa kura za kumwaga. Tumpe kura za kumwaga ili mimi nikienda mambo yangu yafanye nini? Yakubalike. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mengi, nina mengi, nina mengi ya kuongea, lakini nimalizie moja tu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameona huruma kwa kina mama, vijana na walemavu, akaleta ule mfumo wa kuwapa fedha 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa vijana. Ninajua zile pesa haziwafikii, na kama zinawafikia haziwafikii wahusika. Sasa mmemchagua jembe mpenda haki. Kila mtu ninahitaji keki hiyo aipate. Kila mtu muuza mandazi, muuza vitumbua, wale watoto wa wakubwa sasa watasubiri. Twendeni tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za kishindo, ili sasa hata ile keki tuweze kuiongoza, kuiongeza na tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata zile asilimia kwa wakati na bila upendeleo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwa kuwa nina mengi ya kuongea na mimi namheshimu katibu asije akaninyang'anya ile fomu. Sasa niwaombe, mengine tutaongea kwenye kata. Kesho tunaingia kwenye kata, kata moja baada ya nyingine. Ninaomba mjitokeze kwa wingi, tunaenda kunadi sera zetu, mtatusikia. Lakini kama niwaambie, panda mti kata mti, mambo yote ni mafiga, mambo yote ni mafiga. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu tiki, Mheshimiwa mbunge Ibrahim Shayo Ibrahim tiki, waheshimiwa madiwani wote wa manispaa, twendeni tukawape tiki. Sawa ndugu zanguni, watu wote wa Korongoni huko hapa, kesho napiga hodi kwenu. CCM oye!
Napiga hodi korongoni na vikao vyangu nataka viwe na maji na soda, tule bata. CCM
Mchayo hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa faida ya muda niombe nikukaribishe mkoa wa Kilimanjaro. Lakini mgeni rasmi, mkoa wa Kilimanjaro uko salama sana chini ya mwenyekiti Patrick Boisafi, na nikuhakikishie kama mratibu wa kanda ya kaskazini kwamba tuko vizuri na tuko sawa sana. Na mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie kwamba ukienda kwenye majimbo yote utakuta nyomi kama hii ya Moshi hapa. Kwa hiyo Kilimanjaro tuko vizuri sana na tunakushukuru sana kwa kuja kutuunga mkono. Karibu sana na asanteni sana.
CCM hoye! Mama Samia, Mama Samia, asanteni sana. Nataka nishukuru mwenyekiti wetu wa mkoa, nimshukuru na mratibu wetu wa kanda ya kaskazini, mjumbe wa kamati kuu, niwashukuru mjumbe mneki wetu, waheshimiwa wabunge wateule, madiwani wateule, viongozi wa chama na serikali wote walioko hapa. Jambo la kwanza niseme leo ni siku ya uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi wa CCM mkoa wa Kilimanjaro. Mimi kama mratibu mojawapo nataka kuwashukuru sana kwa jinsi viongozi wote pamoja na wananchi mlivyokusanyika katika jambo hili kwa wingi sana. Asanteni sana na tunawashukuru na tunawapongeza. Sasa nimefurahi sana, kuna uchangamfu wa aina yake hapa, hasa kwa waheshimiwa wabunge wateule. Ibra ambaye ndio mwenye nyumba hii hapa tunapofanyia mkutano, nimeona wananchi mnampenda. Hebu wanaosema lazima Ibra apate wanyooshe mkono. Sasa mnajua shida mtakayokuwa nayo, kwa sababu kwa kawaida hatutarajii mbunge kumzidi rais. Kwa hiyo kwa vile mmeonyesha wengi mtampigia Ibra, ni lazima nyinyi wote mnaompigia Ibra muhakikishe bila kukosa mnampigia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa na nong'ona na Ibra nikamwambia safari hii lazima utapata, lakini unategemea kwenda safari ngapi? Akasema sio chini ya 3. Lakini sasa mimi nataka kumwambia Ibra kwamba mtu ambaye atakuwa ni tishio kwake hata anapotafuta safari ya pili, mnamjua ni nani? Nani? Sio Dogo Janja. Mtu wa hatari kwake ni mke wake.
Yule mama kama huyu bwana atamchukua kwenye mikutano yake miaka 5 akigombea, atamwangusha Ibra. CCM hoye! CCM hoye! Basi sasa niseme mambo machache tu. Mambo mengi yamezungumzwa na mengi nilivyoona hawa wagombea wa ubunge na hakika wagombea wa udiwani ni watu mashupavu. Wote watakwenda kueleza, kila mbunge katika jimbo lake ilani ya CCM inataka nini kitekelezwe. Na hayo yote maana yake ni nini tunategemea Samia Suluhu Hassan atatekeleza akiwa rais wetu. CCM hoye! Kuna mambo ya miundombinu, kuna mambo ya afya, mambo ya shule, mambo ya nishati na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hayo yataelezwa na wabunge watakapokuwa wanapita kata kwa kata pamoja na madiwani wetu katika kata zao. Kila moja lazima awe na ilani ambayo inaonyesha ni nini kitafanyika katika kata zetu. Mama Samia, mimi niseme tu kwa ufupi sana yale makubwa. Mambo ya amani, utulivu na usalama. Kwa yule mama nchi yetu itabaki salama. Kwa yule mama muungano wetu utabaki salama. Kwa yule mama heshima ya Tanzania itazidi kupaa. Tunajua yule mama ameleta heshima kubwa sana kwa Tanzania. Mataifa ya nje yalikuwa yametudharau, yametutupa pembeni. Alipoingia yule mama akahakikisha hiyo heshima inapatikana. Lakini hata heshima ya ndani yule mama alihakikisha Watanzania tumeanza kuheshimiana vizuri. Siku hizi hakuna mtu anachukua hela ya mtu iliyoko benki. Nyewe Wachaga si wafanyabiashara? Si mlikuwa mmeanza kuweka hela kwenye magunia au kwenye magodoro mnalalia? Siku hizi hakuna mtu analalia hela, kwa sababu hakuna mtu atakayechukua hela yako ikiwa benki, mradi umelipa kodi zako na unafanya biashara halali. CCM hoye! Mama Samia hoye! Mama Samia ataendelea na miradi ya mikakati, miradi mikubwa ya kitaifa. Mingine imekamilika, mingine anaendelea kukamilisha na mingine atabuni. Mama Samia ametengeneza dira ya maendeleo ya miaka 25 kuanzia mwaka wa 25 mpaka mwaka wa 50. Kwa hiyo taifa letu sasa, kwa kutumia upeo mpana wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ametengeneza dira hiyo. Kwa hiyo Watanzania tunaona fahari sana hiyo dira aliyoitengeneza, yeye aianzishe kuitekeleza katika miaka yake 5 hiyo tunayokwenda kumpa, ili akishatengeneza hiyo barabara, marais wengine watakaokuja ni rahisi sasa kuifuatia, kuikamilisha mpaka mwaka wa 2050. Mama Samia ni kiongozi mwenye upeo mpana, anaona mbele sana na anaonyesha njia. Ndio kazi ya kiongozi. Kwa hiyo mimi naomba kura zetu zote tumpe Mama Samia. Hivi mimi nataka kuwauliza, katika kata zetu, kila kata tuna pikipiki 5 mpya na kila balozi ana baiskeli.
Balozi kwa kawaida ana nyumba 10, lakini hata kama ungekuwa nazo 15, una baiskeli mpya, hivi utashindwa kutembelea nyumba zako 10? Viongozi wa kata mna pikipiki 5, hivi mtashindwa kutembelea kwa kila raia wa kata yenu pikipiki 5, mkigawana vizuri kwamba wewe elekea kitongoji hiki, wewe elekea mtaa huu, wewe elekea mtaa ule, wewe elekea hivi hivi, kweli mtashindwa kuwafikia watu? Ni nani mwingine aliyewahi katika chama hiki kuleta usafiri kwa watendaji wa chini kama Samia? Hakuna. Kwa hiyo lazima tuonyeshe tofauti kati ya huko nyuma ambapo tulikuwa hatuna hata usafiri na sasa ambapo tuna usafiri, kila kata pikipiki 5 na kila balozi baiskeli mpya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa kufanya kazi kama timu tutachukua kura zote. Wana CCM tuko karibu milioni 15 leo. Kila mwana CCM ambaye ni mpiga kura katika hao milioni 15, kila mmoja akimtafuta mwenzake nje ya wale wanachama, hivi unashindwa kweli kumtafuta mtu mmoja na kumshawishi apige kura CCM? Ukishampata huyo, maana yake tunakuwa na kura kama milioni 30. Nani mwingine katika vyama vingine anaweza akashawishi watu milioni 15 au hata milioni 5? Basi ndugu zangu, mimi ombi langu kama mlivyoahidi kwamba mnataka mkoa wa Kilimanjaro uongoze katika taifa letu. Huu mkoa ulikuwa nyuma sana kwa sababu ya upinzani. Na mama, hata mlipokuwa upinzani au mlipoanza kuokoka kutoka upinzani, hajawawekea kisasi chochote. Amewahudumia kama Watanzania wengine na labda hata amewahudumia zaidi. Sasa nyinyi onyesheni shukrani kwa kuhakikisha mnampa kura zote na mnahakikisha mkoa wa Kilimanjaro umekuwa namba 1 katika taifa. CCM hoye! Hebu wangapi watampigia Mama Samia? Wangapi wanampigia Mama Samia? Haya, hebu wanaompigia Mama Samia mikono ibaki juu. Wangapi watampigia Mama Samia? Haya. Nye mbaki hapo hapo. Wangapi watampigia Ibra? Nimeshawagundua. Niliposema Ibra kuna mikono ya ziada ilinyanyuka. Mjue Ibra ni figa mojawapo la Samia na diwani ni figa la tatu. Kwa hiyo tuwape wote kura za kishindo. CCM hoye! CCM hoye! Asanteni sana.
Piga makofi kwa waziri mkuu mstaafu.
CCM oye! Hapa na kazi moja ndogo kabisa, na kazi nilionayo ni kumkaribisha mgeni rasmi. Atazungumza na sisi, na baada ya kuzungumza na sisi mimi pale mwisho nitaongea. Sasa nichukue nafasi hii adhimu sana nimkaribishe mjumbe wa kamati kuu na mneki wa chama chetu Comrade Namelok.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Dr. Hussein Mwinyi safi!
Kwa majina anaitwa Namelok Edward Sokoine, ni mjumbe wa halmashauri kuu kutokea mkoa wa Arusha, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu niliyechaguliwa hivi karibuni na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, lakini pia ndio mratibu mkuu wa kampeni wa kanda za kaskazini. Hodi Kilimanjaro! Hodi Kilimanjaro! Hodi Kilimanjaro tena! Asanteni sana wana Kilimanjaro, natumaini mtanipa ushirikiano wa kutosha mimi na timu yangu yote. Ninawapenda sana kutoka kwenye dhati ya moyo wangu. Kilimanjaro oye! Lakini pia mimi ni mtoto wenu, ndugu yenu, jamaa yenu, lakini pia kada mwenu wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ndugu zangu, awali ya yote mimi nichukue nafasi hii. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Samia, viva! Viva IBRALINE, viva! CCM oye! Naomba tusikilizane na kwenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Waheshimiwa viongozi wote na ndugu zangu mliokuwepo katika eneo hili, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kukutana siku hii ya leo wakati tunafanya uzinduzi za mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kura za madiwani, wabunge na rais wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini kwa namna ya pekee kabisa niwapongeze sana wana Kilimanjaro kwa kujitokeza kwa wingi, mkiwa na bashasha, mkiwa mmependeza. Hongereni sana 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 wana Kilimanjaro. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimetuletea wagombea wazuri, wanaouzika, wanaokubalika, lakini pia wagombea ambao wako tayari kuja kusikiliza kero zenu nyie wananchi, kuzipatia ufumbuzi na mwisho kuzitekeleza zote. Chama cha Mapinduzi oye! Akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Mama Samia oye! Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, mimi na wenzangu tumekuja hapa kuwaomba kura zote kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naombeni kuona mikono juu kwa ajili ya kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba kule nyuma nione mikono yenu. Naomba kuona mikono kwa ajili ya kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Nimekuja kuwaomba kura nyingi za wabunge wa Chama cha Mapinduzi wa majimbo yote 9 ya mkoa wa Kilimanjaro. Wabunge oye! Tukianza na mbunge mwenyeji wa jimbo hili Mohamed Ibrahim Mohamed Shayo. Ibra safi! Lakini tukifuatiwa na ndugu yangu Morris Makoi, Makoi oye! Tukifuatiwa na ndugu yangu Magembe, Magembe safi! Tukifuatiwa na ndugu yetu Saashisha Mafuwe, Saashisha oye! Tukifuatiwa na ndugu yetu kaka yetu Profesa Mkenda, Profesa oye! Lakini tukifuatiwa na David Mathayo, mjumbe wa Same mbunge wa Same Magharibi, lakini pia mbunge wa wabunge wenye uhakika wa kurudi bungeni, Mathayo oye! Lakini tukifuatiwa na Dr. Godwin Mollel, kaka yangu, CCM oye! Tukifuatiwa na Enoch Zadok, kijana machachari oye! Lakini tukifuatiwa na mama yetu mpenzi, mwanamke pekee, Anna Malecela, CCM oye! Anna Kilango safi. Lakini kwa niaba ya madiwani, diwani wa eneo hili, diwani mwenyeji ndugu yetu Juma na rafiki yangu Juma Dongo Janja, Dongo Janja safi. Ninawaomba ndugu Zangu kura zao zote za ndio. Ninaomba kura za Rais Samia Suluhu Hassan, wabunge wote, madiwani wote wa kata zote 161 za 69 za mkoa wa Kilimanjaro. Naomba sana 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 kura zenu zote za ndio. Kama mnavyofahamu, muda umekwenda sana. Wengi waliotangulia wameelezea mafanikio makubwa tuliyoyapata katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, sisi CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia mabadiliko makubwa, lakini pia utendaji mkubwa wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imeendelea kufanywa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ipo SGR, ipo bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia haki ya kidemokrasia kwenye binadamu. Dr. Samia safi! Sio hayo tu, yako mengi, lakini mengi yamesemwa na mimi najaribu nisirudie rudie maneno. Lakini nyie wana Kilimanjaro wenzangu, nyie ni mashahidi. Katika kipindi hiki cha miaka 4 toka Rais Samia awe madarakani, zimeletwa takriban trilioni 1.4 kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo safi! Sio rahisi wakati wa kampeni kama huu ukakuta miradi inaendelea, lakini nyie ni mashahidi. Yapo maeneo mengi utakuta barabara zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, shule zinakarabatiwa huku na kule. Hiyo ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu hiyo tunasema Samia apewe mitano tena. Mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni wangapi watatupatia kura? Lakini sio hivyo tu, ndugu zangu, toka Mama Samia aingie madarakani kuna vijiji vilikuwa havina umeme. Sasa hivi vijiji vipo katika umeme upo katika vijiji vyote, na sasa hivi tunakwenda kwenye ngazi ya vitongoji. Vitongoji oye! Umeme safi! Hapo vipi? Hapo vipi? Oktoba tiki kwa Chama cha Mapinduzi. Wagombea ni wengi, kwa hiyo tunaposema kutiki tunasema tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi na kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na tiki zetu ziko tatu. Tiki ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan, tiki ya pili wabunge, tiki ya tatu diwani. CCM oye! CCM safi! Pamoja na mafanikio hayo na mengine mengi ambayo sikuweza kuyasema kwa sababu ya muda, lakini pia kurudia maneno, iwapo mtampatia Dr. Samia Suluhu Hassan kura, mkampa ridhaa ya kuendelea kwa kipindi cha miaka 5, ndani ya siku 100 Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea yapo mambo ya msingi atakayofanya. La kwanza ambalo litatuhusu sisi sote tuliopo katika eneo hili, ataweka katazo la kuzuia miili ya watu wanapofariki hospitali iwapo familia hazina uwezo. Na baada ya hapo kutakuwa na utaratibu maalum baada ya mazishi ni jinsi gani fedha zile zitakwenda kulipwa. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio utu wa rais wetu mpenzi. Hayo ndio mapenzi ya mtu anayejali, na ndio maana alikuja na slogan yake, utu na kazi. Tunafanya kazi lakini pia unaangalia utu wa ubinadamu. Lakini pamoja na hayo, lipo la pili linatuhusu wote, bima ya afya kwa wote. Bima oye! Ambaye mbunge wenu wa Hai amekuwa champion mojawapo wa Siha, pia amekuwa mmoja wa champion wa hayo, kuhakikisha bima za afya zinapatikana kwa wote ndani ya siku 100 yanapokuwa madarakani. Na bima hizo zinaanza kwa kina mama wajawazito, watoto, lakini pia kwa makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum. Bima oye!
Hassan. Wenzetu wanakuja na porojo, sisi tunakuja na ilani ambayo tunamgusa kila Mtanzania, kila mtu mahali kokote kule alipo, na huu ndio utu alioimaanisha katika slogan yake aliposema utu na kazi. CCM oye! Lakini kama hilo halitoshi, kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tunapotaka maendeleo leo, huwezi ukafungua kiwanda hapa. Nimesikia watu wengi wanaongelea viwanda, kama hakuna umeme katika eneo hilo. Viwanda safi katika ilani hii vipo viwanda. Ilani hii imebeba masuala ya Kilimanjaro, itaelezea umeme unawekwa wapi, viwanda vinakwenda kujengwa wapi. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi kinachotembea na ilani, kinatenda, kinasema na kutenda kwa haki. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Mwisho kabisa, ndugu zangu, naomba nimalizie kwa mara nyingine tena kuomba kura zenu zote zote kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, sihitaji kurudia historia. Rais wetu aliingia katika kipindi kigumu sana baada ya kifo cha rais aliyekuwepo, Mwenyezi Mungu amhifadhi mahali pema. Watu wengi tulikuwa tuna wasiwasi, lakini mama alijifunga, akasimama, akasema kazi iendelee. Nyie ni mashahidi, kazi imeendelea, hatujawahi kukwama. Na ishani mbalimbali amekuwa akitunukiwa kwa sababu ya kazi kubwa nzuri ambayo amekuwa akiifanya katika nchi hii. Ninawaomba tukampe miaka 5 akakamilisha haya yote ambayo yapo katika ilani hii. Lakini sio hivyo tu, tunakuwa na rais wa kwanza mwanamke. Leo Ibra anaweza akawa na mtoto wa kike, kesho kutwa mama huyu atakapokamilisha kazi yake tutasema aliyetangulia alifanya vizuri. Kwa hiyo mfano wa Mama Samia ukatumiwa kwa mtoto mwingine yeyote wa kike katika taifa hili, akaaminiwa na Watanzania na akapewa nafasi yoyote bila uoga. Kwa hiyo ninaomba tutembee mbele, baba zetu, kaka zetu, naomba mtuamini sisi wanawake tunaweza mnapotupa support na kuwa pamoja na sisi. Msiwe na wasiwasi, nchi hii itakwenda vizuri, itaendeshwa na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kina mama we, kina mama safi. Mimi marehemu babangu alifariki muda mrefu nikiwa mtoto, lakini moja ya vitu babangu aliyokuwa anapigania ni elimu kwa watoto wa shule. Mwaka 75 alisema wanawake wanaweza kwenda jeshini wakawa na haki sawa sawa na wanaume, na wanawake walipatikana, walikwenda jeshini na wakawa majemedari. Leo naamini kokote alipo, akiona tunaenda kupata amri jeshi mkuu mwanamke wa kwanza katika nchi hii ambaye sisi Watanzania tunaenda kumpigia kura, ninaamini kokote kule ataona ndoto yake imetimizwa. Nyie wanakanda ya kaskazini, nyie ni wenzetu, ndugu zetu, wenzetu, naomba tukahakikishe tunakwenda kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio, pamoja na madiwani wote na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kilimanjaro oye! CCM oye! Naomba kuona mikono kwa kura za Samia Suluhu Hassan, kura za wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawapenda sana. Nitakuwa hapa na nyie mpaka tarehe 29 mwezi wa 10. Tutakuja kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, kitanda kwa kitanda, mtu kwa mtu, kusaka kura hizi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Nawapenda sana sana. Karibuni Arusha, karibuni Monduli.